Na for the sake of the live audience which is not present, I'll repeat. Tarudia tena kwa minajili ya kuwafahamisha umma ambao unatusikiza hivi sasa. Nirudie kujitambulisha, majina yangu naitwa Levis Paul Ngulyungu, mimi ni afisa masoko wa kampuni hii ya Parimatch Tanzania. Pembeni yangu au katika meza hii nimeambatana na Director of Operations ambaye anaitwa Mr. Eric Gerard. Mtamuona zaidi na atazungumza zaidi hapo baadaye. Kushoto kwangu hapa kama mnavyomuona, huyu ni kaka yangu Mr. Haji Sunday Manara. Na haswa ndio sababu ya sisi kuwepo hapa, lakini nimshukuru kwa sababu pamoja na yeye ameambatana na Madam Zaylissa. Karibu sana, karibu Parimatch. Naomba niwatambulishe wanafamilia ambao pengine mmezoea kuwaona na mnawafahamu. Hawa ni wanafamilia wa Parimatch. Tunaye Ndaro ambaye ni brand influencer wetu, lakini vile vile tunaye Mwaisa Mtumbadi, namuona pale amekaa yuko pamoja na Asma, na pia tunaye Mama Chanja. Wengine kwa sababu ya majukumu mbalimbali hawajaweza kufika, lakini kama mnavyofahamu tunaye pia Steve Mweusi. Sasa niseme kwanza kwa nini leo tarehe 15? Leo tuliona kwamba ni siku mahususi na siku ambayo inafaa, na naamini ni siku ambayo pia imepata kibali machoni mwa Mwenyezi Mungu. Sisi kama kampuni ya Parimatch tunayo furaha kubwa sana leo Aprili 15 kuutangazia umma kwa kumtambulisha brand ambassador wetu mpya maarufu kama Eli Bugatti au Mr. Haji Sunday Manara. Labda nitangulie tu kwa kusema kwamba kampuni zote za kisasa ambazo zina operate au zinafanya biashara katika nyakati hizi zinalazimika kutafuta njia mbadala za kukuza ufahamu wa chapa zao. Niseme tu kwamba Parimatch Tanzania inatambua vizuri nguvu pamoja na weledi alionao Mr. Haji Sunday Manara katika kukuza chapa za brand mbalimbali. Nyewe wenyewe ni mashahidi, na katika safari yake, na tunaongelea professional journey, mnafahamu mchango wake na impact yake kwenye brandi tofauti tofauti. Na sisi kama Parimatch tunashukuru kwa kupata fursa hii ya kuungana na Haji Sunday Manara, na lengo letu kubwa ni kwamba tumejiridhisha kitafiti kwamba ni mtu sahihi ambaye anaweza kuisemea, ambaye anaweza kuipresent, ambaye anaweza kuwa sura ya chapa yetu ya Parimatch Tanzania, pengine na nje ya Tanzania. Kwa wale msiofahamu tu nirudie kusema kwamba Parimatch ni multinational brand, it's a multinational company. Mr. Sunday Manara, tuko karibu nchi 15 ulimwenguni, na tupo katika masoko makubwa ambayo wengine hawawezi kuthubutu. Tuko Brazil, lakini pia tuko India. Kwa Afrika tuko Ghana, na pengine mtasikia hivi karibuni nchi za ukanda wa kusini tukawa kwenye nchi nyingine mpya. Kwa hiyo karibu sana, na kimsingi tumeshazungumza sana hapo nyuma wakati wa kuweka mambo sawa. Ni kukaribishe sasa wewe na wewe pia uweze kuzungumza na hadhira hii kwa ufupi tu. Karibu sana.
Asante sana. Wanahabari wenzangu wa habari za mchana, nafurahi kuwaona tena katika mikutano yetu tofauti tofauti. Influencers wa Parimatch, ndugu zangu, nafurahi kumuona Mama Chanja, penda ile salamu alaikum tu. Nafurahi kumuona Asma na ndugu zangu Maisa Mbadi na kakaangu Daro, lakini director wetu wa operations pamoja na ndugu yangu Levis, na nafurahi nimekuja na mke wangu katika mambo makubwa kama haya, lazima uongozane na mama pembeni, angalau katika kuweka sawa mambo. Mi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata opportunity hii, ingawa mdogo wangu Levis anasema wao ndio waliopata opportunity, lakini mimi kwangu ni opportunity. Parimatch ni moja ya makampuni makubwa sana ya michezo ya kubashiri na inafanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo kupata fursa hii ya kufanya kazi na moja ya makampuni makubwa na pengine kubwa zaidi katika nchi yetu ni heshima, kwa sababu tuko watu wengi ambao wangeweza kuisemea chapa ya Parimatch, lakini kuniteua au kunichagua mimi, manake wanaona kwamba kuna mchango naweza nikatoa. Kwa hiyo niwashukuru sana kampuni hii kwa kunipa hii fursa adhimu, na kama ilivyo desturi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, kwa maarifa yangu yote kuipeleka mbele Parimatch. Najua sokoni kuna challenges, kuna ushindani, lakini sisi wengine tunapenda ushindani. Raha yetu ni ushindani na challenges tunaziweza kuzipambania ili kampuni izidi kusogea. Ukubwa wa kampuni hii wengi mnafahamu, hata hapa nyumbani mwaka jana tu walikuwa na Mbeya City ilikuwa inacheza Premier League, lakini mwaka huu wanayo Geita Gold inafanya vizuri, wanayo Mashujaa, na nyinyi mnajua nguvu ya Mashujaa ha? Wengi mnaifahamu nguvu yao, si ndio? Na huko mbele ya safari wana mipango mizuri. Katika mazungumzo yetu ya mwanzo kuliingia kisawa sawa soko la football. Unajua soko la football nchi limekuwa kubwa sana. Sione hivi zamani huko miaka ya nyuma waliokuwa wanapata fursa ya kuwa influencers, kuwa brand ambassadors wa makampuni makubwa walikuwa hawa, kazi yao hawa kina Mwaisa, wanamuziki. Sisi watu wa football tulikuwa kwanza wenyewe tulikuwa hatujajibrand, kwa hiyo tunaonekana kama machale machale tu, lakini sasa hivi makampuni, mabenki na chapa nyingi zinaona sokoni kunahitajika watu wa football vile vile, kwa sababu tuna washabiki wengi sana kwenye football. Parimatch imekwenda mpaka India, imekwenda mpaka Brazil. Brazil population yake inakadiriwa, kama namba zangu ziko sahihi, zaidi ya 1 billion, si ndio brother? Kuliingia soko kama lile sio mchezo. Kama kampuni yako haiko vizuri, haiko stable, wanazichukua wote wa Brazili. Ukiweka wakibashiri wanalamba zote, au India. Ni mnafahamu population ya India na ukubwa wake. Population ya India nadhani Tanzania hizi zinaingia kama, kwa maana ya population zinaingia labda sijui mara 20, mara 15 zaidi. Yes. Kwa hiyo kufanya kazi katika nchi hizo na kuendelea katika baadhi ya nchi nyingine kubwa Afrika kama Ghana, na ametuambia hapa director kwamba wanalitaka na soko au sunu watatangaza soko la kusini mwa nchi za Afrika. Lakini pia kampuni hii inafanya kazi na Chelsea. Nani asiyejua Chelsea hapa duniani?